Siku ya leo nimesema ningetaka kuangazia ile mambo nilisikia rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ameongea, na nikasikia ni mambo ya huzuni sana, na ikafanya nifikirie inataka kujibiwa na kusaidiwa. Rais wetu lazima asaidiwe, Uhuru Kenyatta. Ile tension nimeona wewe iko naye na respond, and I told you the other day, na nikakwambia mzuri sana, the more you talk, the more Kenyans will respond. Umeona Twitter zimewaka moto kujibu wewe. I think as a president kuna mambo unahitaji kumeza ama kunyamaza, lakini shida zako na dictatorship itakuumiza sana, even in your health. And also this must come clear to the family. Msaidie mtoto wenyu, alikuwa rais wetu, lakini tunaambia is your son, msaidie yeye. Hakuna haja ya matusi kama ile anatusiana na hasira. Hii nchi si ya familia ya Kenyatta, si ya familia ya Moi. Hii ni nchi ya Wanakenya. And all us 42 or 47 tribes, hata wale minority wana haki ya kuzungumza. Umewakisha nchi hii moto, umekosa heshima na imefika pahali hata wewe kuheshimiwa itakuwa ni shida. We respect the office, but I think we shall not respect you. Kwa sababu ile mambo unasema ni mambo ambaye ni ya kuhuzunisha sana. There are some words as a president you are not supposed to talk. Ile vitendo umefanya nchi hii tunazijua sisi, we know. And I want to urge you, my president, and I want to repeat this. Nugu huona kundule la mwenzake halioni kundule lake. I will urge you to see yourself the mess you have done in this country. Na matusi unasema umefika kuwa rais mpaka unafika mambo ya matusi na kuhasira kwa sababu ya manifesto ya deputy president ile ametengeneza. You know, we cannot fit in your head and in your brain. We must be dependent. We were born with the different ideas and thinking. So you cannot fight with somebody's own thinking, even you and your sisters and your brothers. Maybe hamusikizani kwa mambo fulani, but you are all brothers and sisters in your house. It's the same with Kenyans. Don't dictate us and push us so much the way you want to push us now. It is actually very sad. Ukitukana na mpaka unasema ati kama Ruto ulimnyang'anya bibi aende akatafute bibi mwingine. I'm shocked. Tunajua Ruto ana bibi yake Rachel. Hii ingine ulimnyang'anya ni gani? We know you on that side, you are expert. We know you that. You are expert of that. Wewe na jogoo hamwachani kwa mbali. So when you are abusing others, we shall come out and say many things. Mambo mengi tutatoka naye. Even the children you have, tutawatoa. We know them, but we have been keeping quiet. Mpaka kama umemnyang'anya bibi yake. As a president talking the words kama hizo, it is a shame. It is so disappointing. And you die and leave the country as Kenya. Na utawachia bado watu wengine. Kama mtu akifanya manifesto yake ni shida, Raila alifanya yake, no problem. Kalonzo afanye yake na mwingine afanye yake, there's no problem. Hasira ni ya nini? Pilipili sio mdomo yako inakuwashia nini? And we know very well, and Kenyans know, all the manifesto yetu tumetengeneza ya Jubilee, it was done by you and the deputy president. Maybe you did 10%, the deputy president did 90%. We know that. Because we have come to see you have no idea of the politics of the Kenya, how it is going. The only thing I can blame deputy president is only one. Alisukuma sisi kuchagua mtu ambaye he has hakuwa amefika capacity ya being a president. That's the blame I can see for the deputy president. But maybe he thought because of the name of the father and the family and the wealth, maybe he can be somebody who can be able to address things in a good way. This country don't dictate. Mtu akitoa manifesto yake, what is the problem? Na hii chuki unatuambia yako na deputy president. Let me tell you, Wewe ulisema 10 yako ya Ruto 10, and you said it. Sasa wakati unasema ati Ruto ni mtu ya kakakakaka akiwa huku, wewe ndio mtu ya kakakakakaka kama kanga imekula machicha. You don't understand yourself. And I'll tell you that. You don't understand yourself. And be talking when you are sober. Because the things we are saying, you are shaming this country. Na ile miaka tumekupea. Kama sio Ruto, you could not be a president. That is the truth. Na Deputy President, nikwambie kuna Mungu mbinguni. Mtu akikusaidia usimpige, usimuoneshe kidole. And I also want to thank the Deputy President. Hata baada ya kuwa attacked na kutukanwa namna hiyo, he is responding very maturely and very responsible. Our Deputy President, continue. Nasikia wengine wanasema mpaka details. Ati katiba ile tunaye si mzuri. You cannot explain exactly what is it. Wengine wanasema manifesto ya Deputy President, na waona watu wa kutoka region moja na mandevu kubwa sana kwa TV. They come from one region. They have no brain to think. They call them professors. And they say that the manifesto of UDA that is so detailed. You professor, kwani wewe unaombaga unazungumza kama kanga imekula machicha when you are teaching our people? Let me tell you, if I have a student anasoma university mnafunza, I would transfer him immediately. Kwa sababu if you don't teach the child the details of the subject ile unafundisha, then you are not a professor. And the president say that because anasema tutaanza hii. For example, wakati mnasema mkichukua serikali ate within 90 days unga itakuja chini, mna shamba yenu ama mahindi mmeweka pahali. That is a shame, pure lie. You are talking about pure, pure lie. But we are saying in our manifesto, fertilizer itarudi chini, tutarudisha mafuta chini, input ya shamba itarudi chini, tractors itakuwa no VAT. Then that one assures the Kenyans. Then actually unga itarudi chini. Sasa hii mmefinya watu kampuni zenyu sasa mnasema mwachilia mahindi sijui gunia bilioni ngapi. Already hiyo mahindi iko port, mumelete nyinyi. Kina Joho, Raila Odinga, Uhuru Muigai Kenyatta, katikati watermelon, mumeleta hiyo mahindi yote. Sasa iko huko. Mnasema mnafungulia wananchi. Mnafungulia wananchi when you have already, na mnasema ati duty free. You only do things which can benefit you, not benefiting anybody else. Na mimi naona mwendawazimu mwingine anaitwa Joho. Unasema ati you swear ati hiyo mambo ya kupitisha ati ulikuwa kwa cabinet, ati Ruto akipitisha mambo ya kuuza port. Kenyans know Joho, wewe ukisema it was handed na he passed, wanaendaga cabinet. Do you go in the cabinet? Do you know even what is cabinet? Isipokuwa hiyo unadanganywa watu unawekwa ya mashamba. You have never gone in the cabinet. Kwa hivyo pure lie kusema ati deputy president passed. Let me ask you Joho na Junet na hiyo group yenu huko na ulevi ya Kasuba. Deputy president ni nani anakuaga akishare cabinet? It is the president, not the deputy president. He has never shared kupitisha na kuongeza anything. Hiyo kazi yote yenyu ya kuuza port na mkiwa Mombasa sarakasi tu, eh? Hii tutarudisha hii port, tutarudisha hii port. Ni nani aliitoa huko? Si ni Uhuru Muigai Kenyatta? Yeye ndio kiongozi wenyu ya Azimio. Why don't you ask him? Mnasema vitu imekuwa bei. Why can't you ask Ruto, Uhuru? Na muko na yeye. Si muko na Uhuru? And you are in the same bedroom later na Uhuru. Why are you cheating the Kenyans? Ati mkiingia mtafanya, mkiingia mtafanya, mkiingia mtafanya. Why don't you do it now? Na Uhuru Muigai Kenyatta pia anakusaidia. These people now, unaona siasa pahali wamefika ni kupiga serikali yako ile ilikuwa ya Jubilee. That's why I'm telling you, I don't think you know what you are doing. Kwa sababu ile mambo anazungumza ati mambo ya laptop. Laptop was idea of the president, not the deputy president. And who is supposed to implement? It is the president. And the president told us he is in charge. Tangu atoe Ruto kwa kazi, alisema he is in charge. Na ukasema in the State House that's where you are controlling, na ukasema bilioni 2 inaimbiwa kila siku. Sasa ukituambia namna hiyo, wana Kenya, si muone tu kuna shida. And I ask the family. Imefika pahala Maybe we need to take our president in the hospital. And we need Kenyans to think about it. Because no doubt, unless somebody who is sick, he can talk that those things he is talking. Na wewe unazungumza na nikuuliza, why am I saying that? Unasema Munya 3 years hata kila kitu imerudi normal, hata hiyo ministry ya agriculture imekuwa mzuri. Are you yourself surely or there's something wrong? Because hiyo 3 years hiyo ndio unga ilikuwa 100, sasa iko 200. Hiyo ministry ya agriculture hiyo nasifu hapo na Kenyans know. Fertilizer ilikuwa 2500, it is 6000 now. Input, madawa yote imeenda juu. Unga, kila kitu, maziwa, kila kitu imeenda juu. Sasa kama imeenda juu na unasifu Munya, si Kenyans wanakuona you don't know what you are saying. Even what you are doing you don't know. Oh my God. We live to regret. We elected somebody because of the voice of his father, thinking he can help us, but he has no idea to run the government at all. Wanadanganya wana Kenya. Unawaambia, now you Kenyans mnahitaji mweke pesa pahali moja kuliko tukope nje, tuwe tukikopa kwa nyinyi. My president, you know, I've been telling you, you are talking things ile inaonefanya wana Kenya wanashangaa kwa wewe, and that's why I'm saying there must be something problem, because wewe mwenyewe wakati ulipitisha 9 trillion iwe ceiling, ulituambia wewe mwenyewe in PG tukubali kupitisha hiyo ndio internal borrowing ikwishe, mkope pesa nje na 2% for 30 years na kila kitu itarudi chini. You cheated us. You are a liar. Ukatudanganya. Tulipopitisha, you changed and now you are cheating Kenyans when you are going. At they can put money na serikali iwe ikikopa local. You cannot do it. You are saying because you are going, because your own bank ndio inakopesea serikali. Your own family ndio inakopesea serikali. Matajiri wale umeshika nao kwa mabenki hii kubwa kubwa ndio mnakopesha serikali. So there will be no way what you are saying it is true. It is very far from the truth. And don't be a liar kama iko president. It is completely bad kuwa mtu wa kudanganyana. Na again, Kenyans must know. Saa hii the president can say that kwa sababu ile pesa tunakopesewa na wa Chinese, ile pesa iliambiwa na magazeti yote na watu wa media yote, ile pesa imeibiwa na imepelekwa nje, na ikaambiwa familia yake iko na hii pesa yote. Akasema akitoka Ulaya atakuja kujibu. Ashajibu? No. 21 days for COVID. Amejibu? No, because that's where the family is. You can mess yourself but don't mess your family. Hiyo pesa hata hiyo iko nje, ni ile mnapewa huko commission, mnapeleka nje, mnarudi mnakopeshea sisi mkiwa na Chinese. It looks as a Chinese mnaharibia hawa jina, but it's your own money with your family ndio mnakopeshea nchi yetu ya Kenya. Mtatukula nyuma na mtatukula mbele, left and right. Iko tofauti gani na watu wa Mombasa, right and left? Come on. Don't tell us things which we can understand. We are not fools. We know what is going on. Leave deputy president na wale wengine wanaomba kura kama marais. Wachana na hao waombe kura zao. You are going home. Don't dictate us. Wacha kutuweka kwa nguvu na kutuforce tuende kwa mtu. Sasa umeongoza matusi. Umeweka ile watu wanajua kutupa mawe na kutukanana. Junet anasema hata wakiingia hiyo serikali yao hata watafunga Ruto. Who told you that munapata? I want to assure you. Hapa baba yako Raila Odinga ni wa kanisa gani? Doesn't go to the church. Mother ni wa kanisa gani? Hakuna kanisa anaendaga. Eh? Hiyo grupu yote. Pande yetu Ruto ni mtu wa AIC Pentecostal. Gachagua PCEA, kanisa ya mpangilio. Na hiyo ndio Pentecostal zote. So nyinyi mmependa mwenda pande moja, even Uhuru, he doesn't know the church. Hata unaenda kula sakramenti wakati you are drunkard, wakati umetukanana. Surely that one is not actually. Kwa hivyo ni kusema nyinyi wote watatu tunapigana na watu ambao wanajua Mungu na wale watu wajui Mungu. That is the fact. And Kenyans, mujihadhari.
Kama ni nyinyi mungekuwa pande gani? Pande ya Mungu ana pande ya wale hawajui Mungu? Watamuendesha namna gani? Be the side of God. Si tunanyenyekea. Kijana mdogo anaitwa Deputy President William Ruto. Unasema alipotea. Alipotea wapi? Baada ya kukusaidia hiyo term yako mbili uweze kupata. It is a shame even to God. And let me tell you, Uhuru Muigai Kenyatta, God will punish you. Kuna Mungu mbinguni. And just wait. One day you see the plant ile umepanda ikireact. Neither kwako or even to your children. That's what book of God says. Dhambi zenu itawafikia mpaka vizazi vyenyu. Hiyo ni Biblia imesema namna hiyo, sio mimi. Relax. Wacha hasira. Unaita watu wengi, na mimi nauliza wana Kenya. Mimi nasikia huko akitukana Ruto, mnapiga makofi. Now, let me tell you, even you Kenyans, you cannot stand and talk the truth. Mambo kama hiyo mnapigia mtu ambaye ana address nyinyi akiwa mlevi. Akakuwa hata afadhali. In fact, Raila Odinga umejaribu sana. Kwa sababu kama hukuchukua Uhuru haraka kutoa kwa Jubilee umepeleke Azimio, hii chama ya Jokoyo ndio angeenda. Kwa sababu iko na mambo inakubaliana na vitendo yake. That's why he could have gone. But it's unfortunate ulikimbilia yeye mapema. Hapo utaweza kusema umeokoa yeye kwa sababu umeenda ukaficha yeye. Hii chama ya Jokoyo ndio angekuwa ameenda huko. Kwa sababu mambo yake na maisha yake utaratibu inapelekana na hiyo mambo. Don't cheat us. Ati Munya amefanya kitu na nimesema hiyo na kurudia tena. When Munya went there, everything went up. Kenyans, mnajua Deputy President, when he was a minister of agriculture, he managed everything na ikakuja chini. Wakati alifukuzwa na ile akapelekwa higher education, he performed higher education in a very big way. Ilikuwa watoto wakiwa na Kibaki wakakaa chini na Ruto. And if you hear Kibaki before he went, he said, "This is the minister I like. This is a performer." That is Kibaki statement. Tunakushukuru Kibaki pahali huko mbinguni, ulale pahali pema peponi. Lakini kumbusha Kenyatta, our first president, tuko na shida na mtoto yake hapa duniani. Mtoto yake ametusumbua hapa duniani mbaya sana. Ile kiboko alikuwaga naye mkwaju ya kulima watu, mwambie tukifika mbinguni he must react, kwa sababu it is a shame the president is going inciting people. In fact, the plan they have now, I want to disclose today, wamepanga jinsi ya kuiba kura. Ile pesa yote wameiba ya COVID, ya reli. Hii barabara tuliambiwa kutoka Nairobi mpaka Mau Summit itakuwa dual carriage. Has it happened? No. Because Uhuru amekuwa mtu ya 10%. Anything going on 10%. Anything going on 10%. And that's why unaona wamechukua pesa nyingi, hata barabara zingine imekuwa shida kumalizika kwa sababu ya hiyo tabia zao. Kwa hivyo Uhuru Muigai Kenyatta, ningekuomba wachana na deputy president. Incite Kenyans, but I want to tell you, hiyo ukora mmepanga ya kuiba kura, because we know ile mpango unaye hapa Nakuru, ile vitu umepangia kuiba, we know, and we are going to die there because of our right and democracy. Labda mtuue kwa polling station because unajua ile mpango iko mpaka watu wengine Chebukati. I want to tell you, please saidia sisi, we trust you, kwa sababu mpango ile iko ya Raila Odinga na Uhuru, hiyo watu wa Azimio ni kuiba kura. They have nothing else. And what they are saying in manual now online, we know what they are doing. But I want to tell you, we are also coming up with our own system. In the polling station, we shall be writing the people. Wale wanaingia, we shall put the clerk on the gate. Then the person when they are getting in, tunahesabu na tunapost, tunahesabu na tunapost. Kitabu ya kukata kuvote, we must know the serial number. Ile imeanza na ile imemalizika. Hakuna kutoa kitabu ingine bila watu wote wa kusimamia waweze kuregister kitabu hiyo na namba yake. Hiyo ukora mko naye na Uhuru wewe ndio naongoza. I did not suspect uongoze Kenya kuiba kura. But now you are leading. And I told you, ICC is still watching you. If that is the place you want to go and rest, endelea vile unaenda, we shall rest there. Utaenda kupumzikia huko. Kenyans, uchaguzi inakuja is about 33 days, itakwisha. Tutabaki pamoja. Let the election be free and fair. Whoever will win, he will be our President. Whoever win as a MP atakuwa MP wa Kenya. Na mimi nachukia na mimi najua ile mpango yote mko naye. Even some people in intelligence who have retired, we have friends. Hiyo mikutano inafanywa, wanatuambia ati mpaka kiti ya Susan mtachukua na nguvu. Huyu kama unaongoza kuchukua mpaka kiti ya mtoto who worked with your father, umepanga ati kuchukua kiti ya Susan na nguvu, yangu umepanga kuchukua na nguvu. Tunajua where you are targeting. Unajua the work I've done for you. Unarudi na target wewe na unaenda una target kiti yangu, una target ati Susan mtachukua na nguvu. The intelligence, they are telling us. Hiyo mikutano mnafanya, msifikirie hiyo mkutano watu wote mpaka officers wa serikali ni Azimio. They are giving us tip of all what you are doing, and we know that. And some of them, they are swearing, even the police, they are not happy vile umehangaisha hawa. Sasa kwa sababu ya manifesto kuka kusema vile mpaka watasaidia polisi kwa insurance na vile watapangwa kufanya kazi zao na madaraka baada ya masomo yao, unafikiri wanafurahi ile maisha walikuwa wakikaa? They're not happy with that life. Today the DC iko hapa, kesho iko Turkana, ule mwingine iko hapa, iko pande ile. Ukiona mtu na mtu mwingine anapigwa transfer, you are actually bringing a lot of stress to the civil servant. It is a stress and a half ile unapea watu wetu wafanyikazi. Everybody ukionekana na huyu, kwani si we are not Kenyans? Hata refugees wako hapa, they are more comfortable staying here than the same Kenyans ambaye wanakaa nchi hii kwa haki yao na kuzaliwa. Born Kenya, die Kenya. Unatuletea mpaka watu sasa wa nje, they are comfortable than refugees. It is the worst life we have, and because of one family, one family, mumeiba kila kitu yote. And let me tell you, the history, you cannot change it. Wizi, kwa sababu hakuna wizi. I remind you, Uhuru, tafuta njia ya kuiba ukiwa peke yako, lakini kama unaiba na treasury na minister ile mnaiba, mnafanya mpangilio hiyo yote ya kufanya mambo haya yote, lazima iende ingine kwa akili. Ile pesa inatoka nje inaingia kwa benki yako, tunajua. Ile pesa umekopesea Central Bank, tunajua. Because this thing is a process, it's not a process of one person. It's a process for many people. But I beg you, wachana. Kwa sababu pahali imefika hiyo hasira, hata kuua, we know you are ready to do that. And we are asking you, push all other things the way you want. Iba kura vile unataka, lakini usiguze roho ya deputy president. Roho ni ya Mungu. Don't touch it. Let that boy struggle mpaka pahali atafika, kwa sababu ako na Mungu mbinguni. We have no God Father, but we have Father in heaven. Wachana na deputy president. Na akiguzwa na akiumia, hiyo damu ama mimi na wale umetarget, you be answerable to God. Utaondoka hapa na utajiri yote, lakini utapiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu na Mungu atakuuliza, uliuliza NGUNJIRI nini? Uliuliza deputy nini? Na wale wengine. Don't kill the deputy president, because I know now pahali mnaelekea, kwa sababu ana ushawishi mkubwa na ana voting kubwa, itaweza fika pahali mumfanyie mabaya. Please don't touch the heart of deputy president. Roho, uhai ni wa Mungu, mwili ni wenyu. Mumehangaisha kutosha. Leave the deputy president na wale wengine wapigane mpaka mwisho. Watu kama kina Kalonzo. Let me tell you, I've never seen people like Kalonzo. You know, I see Kalonzo nasikia kama hata nilikuwa nimekula saa hizo hizo chakula inaanza kupanda kutapika. Ukiona akitembea namna hii, walking, walking, muongo, he doesn't know what he is saying. Incitement peke yake kwa sababu ile pesa amepewa. We know the money you are given by Uhuru. We know that. A lawyer, you cannot sign a document useme hujui what you signed. You can only do it kama pesa imewekwa hapa kando. That's what ile mambo umesema, siwezi enda kwa interview, siwezi fanya nini. Naye hiyo nashukuru Raila Odinga. Kama Mungu alipea mtu jina mzuri ambaye haitatoka Raila Odinga. Kwa hiyo tunakushukuru kwa sababu ya Kalonzo kumuita watermelon. Nothing far from that. Nothing far from watermelon. Na mimi nasikia mwingine anaitwa Peter Kenneth. Peter Kenneth anapiga kelele, anatukana Ruto, anatukana nini? Kwanza Peter Kenneth, tunakutaka kujue baba yako ni Mtaliani ama ni Mjerumani? First tell us, you are doing politics and yourself Hatujui ulitoka wapi. Sijui ni Mtaliani, ni Mjerumani, wale walikuwa wanapiga sisi, ama ni wale walikuwa wametoka South Africa, wanaitwa Boers. Sijui kama wewe huko ndio kwenyu. Kukaa Murang'a si kusema huko ndio kwenyu. Tunajua historia mpaka kuzaliwa Majengo na nani alikuzaa. And that's why you are shouting just like those people. Kama wewe ni mwanaume ya kutosha, ulienda kwa presidential candidate ushindane na Uhuru. Si ulishindwa? Sasa una just shouting, and what we want to tell Uhuru Muigai Kenyatta, hii watu wanapiga kelele kwa kutukana deputy president. We shall ask you one thing. There's a song in Ibaga, who let the dogs out? Who let the dogs out? These dogs belong to somebody. Can you get these dogs and not put them kuanza kuumauma watu na kutukana? Hii nchi itaweza waka moto. Kila mtu aombe kura yake kwa njia mzuri, kwa unyenyekevu. Yule atashinda, he will be a president of Kenya. And Kenyans, don't be incited. Tupige kura kwa haki na kwa usawa. Ule atashinda atakuwa ni yeye amepata hiyo kura. God bless you. God bless Kenya. And Rift Valley, tukae chonjo, tukae macho. Asante.